Ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa anakwenda kutupitisha kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa kunako mitandao ya kijamii na Tanzania kwa ujumla kwenye engo ya football. Bana, mambo ni mengi kwa upande wa uchaguzi wa TFF endorsement, watu waliongea sana wiki iliyopita hapo, dabi ikaja ikazima hivyo vitu, lakini ziko ambazo zinaibuka tena hivi sasa kuhusiana na jinsi ambavyo Wallace Karia labda inasemekana alibadilisha katiba kwa wengi ambao wanampinga, ikiwepo wakihusishwa zaidi Young Africans, wao wakiwa ndio wapingaji wakubwa na uongozi na muda mrefu ambao anautumia Wallace Karia kwenye madaraka yake, huku wakichambua wengine wachambuzi wakisema hivyo ni vitu ambavyo vimetoka FIFA. Sasa Lugano yeye anakwenda kutupitisha kwenye kile ambacho anakijua kuhusiana na hili sakata ambalo linaendelea kwa namna hiyo. Lugano Israel, uko poa?
Niko poa, mambo vipi?
Safi, ni kwema?
Mimi bwana, ikifika asubuhi nimeamka mzima, huwa naanza kusema Mungu asante.
Ndio, hakika ni kitu cha muhimu sana.
Yaani uzima, vyote vitu vyote ambavyo unaviona vinafanikiwa, lazima uwe na afya, uwe mzima na vitu kama hivyo. Kwa hiyo namshukuru Mungu niko poa na naamini pia mwenyewe uko poa.
Hakika, afya ni kila kitu.
Wote tuseme Mungu asante.
Mungu asante.
Amina.
Bana, tuanze kwenye hili sakata ambalo nimekugusia hapo, wale ambao wanapinga length ama kipindi cha muda mrefu wa utawala wa Wallace Karia. Kwako wewe ukitizama hili sakata ambalo linaendelea hivi sasa, kwanza wana mashiko kiasi gani, na kama hawana mashiko ni kwa namna gani pia hawana mashiko kwenye engo hiyo, ili Watanzania waweze kuelewa kwenye hilo sakata linaloendelea?
Unajua nimesikia maoni wengi sana kuhusiana na swala la Wallace Karia. Lakini mpaka ilipofikia sasa hivi hali ni mbaya.
Hali ni mbaya.
Hali ni mbaya. Unajua mtu anayekupinga kwa hoja, watu msimfanye kama adui. Lazima mtu anayepinga kwa hoja naye ujibu kwa hoja za kwako. Mpaka dakika hii tulikuwa tunazungumza kuhusiana na endorsement. Ilikuwa ni endorsement, endorsement, endorsement. Sasa upepo umeshabadilika shehe.
Yani umeama.
Kama utakuwa unafahamu umeshahama. Sasa hivi imehama, kumbe katiba ambayo mwaka 2021 ya TFF ilikuwa imebadilishwa, BMT hawakuibariki.
Walibadilisha wenyewe.
Nimemsikia Wilson Oruma akizungumza kwamba haya mambo yametoka FIFA, sio taratibu za FIFA zinataka ubadilishe hivi na hivi.
Yes.
Bwana, ngoja nikwambie.
Akachambua hata kipindi cha rais kabla Infantino, nani anaitwa yule
Ngoja nikwambie. TFF na vyama vyote vya michezo vinasajiliwa na BMT. Kwa hiyo kila kitu ambacho kinatengenezwa ndani ya TFF, katiba nini, lazima ziangalie mwongozo wa katiba mama ya nchi.
wa BMT.
Katiba mama ya nchi inaielekeza BMT, nayo inatengeneza mfumo wa katiba ya mwelekezo, kwa sababu BMT yenyewe imeundwa mwaka 1967. Kwa hiyo nayo ilikuwa inaelekezwa kufuata katiba ya nchi, ndio inakuja kuelekezwa kwa inatakiwa tengeneze katiba za BMT. BMT ndio ambao wanaipa mandate TFF. TFF ilienda kujisajili wapi? BMT.
BMT
Sawa. Kwa TFF haijajiunda yenyewe peke yake kwamba mimi ni TFF. Inatakiwa ifuate katiba za BMT, ambapo BMT inatoka katiba za nchi. Kwa hiyo kuna mtu anasema FIFA haiko hewani. Sawa, FIFA inajua nchi mwanachama zitatokana na nini? Na nchi nchi mwanachama, sawa, lakini kuna nchi husika. Kwa maana TFF ni mwanachama wa CAF na mpaka FIFA naenda, sawa.
na FIFA ndio.
Lakini anatokana na nini? Anatokana na nchi ambao ni Tanzania. Tanzania na katiba zake ambazo mwanachama lazima follow kwenye utaratibu ule.
Lakini Lugano, kwenye swala la kusema kwamba haya mambo ya FIFA, niliona pale Wilson Oruma akizidi kufafanua kwamba hata FIFA wao wenyewe ilikuwa hivyo ambavyo unasema. Kwa hivyo haina ulazima kwamba mpaka ipitishwe sijui BMT, ili hali FIFA tayari wanatambua hicho kitu. Kwa hiyo anaona kwamba kama FIFA wanatambua hicho kitu, haina tatizo kuendelea kufanyika.
Tatizo liko kwenye katiba ya BMT.
Ambayo ndio ipo
Unajua BMT wao wana mwongozo wa limit ya umri wa kuongoza kwa viongozi kwenye vyama vyote. Yaani hii BMT hawaizungumzii kwa upande wa TFF tu peke yake. Ndio maana kwambia TFF ni mwanachama wa BMT.
kwa BMT.
Sawa. Wanachama wa BMT kwa TFF lazima ufate kanuni na taratibu na sheria ambazo zimeweka na BMT kwamba kuna hiki na hiki na hiki. BMT moja kati ya vitu ambavyo wana miongozo navyo ni vyama hivi kujiongoza vikiwa na utaratibu wa vipindi. Sawa, umegombea. Unagombea kwa vipindi vya miaka mingapi? Wameweka kanuni na taratibu.
Wameweka taratibu ya miaka mitatu, mitatu, mitatu. Sawa, ambao unaweza kugombea vipindi vitatu kwa miaka mitatu mitatu. Na unaweza kugombea miaka miwili kwa vipindi vya unaweza kugombea, unaweza kaishi kwenye madaraka kwa miaka minne kwa vipindi tofauti vya miaka miwili, miaka miwili.
Mitatu mitatu, miaka miwili miwili
Manake kiongozi yoyote ambaye anakuwa madarakani anatakiwa kae madarakani, sawa, miaka minne mara baada ya ushindi na minne mingine miaka 8.
na minne mingine 8 jumla.
Kama ni utaratibu wa miaka mitatu, maanake unakaa mwaka mitatu, maanake mara tatu ambaye inakuwa 9. Sasa TFF wao walibadilisha ule mfumo wakaweka miaka minne kwa vipindi vitatu, maana yake miaka 12. BMT hawana utaratibu huo.
Na wakati wanabadilisha hawakuwashirikisha pia.
Yani hata kama waliwashirikisha BMT wakaona kwenye kanuni zao, sheria na taratibu zao haziwaruhusu kuwaruhusu wao watu, kwa sababu BMT wakiruhusu hicho kitu watakuwa wametoa kwenye miongozo yao.
Hazipo.
Kwa chochote chama ambacho kipo Tanzania, chochote chama hata cha cricket lazima kifate utaratibu ambao umewekwa na BMT, kwa sababu wao wanaenda kujisajili BMT.
BMT
Simeelewa? Kwa BMT hata kanuni ambazo wanasheria watano wa masuala ya mpira miguu wamepeleka, ili nakupa za ndani sasa ambazo watu wengi wafahamu. Mawakili wasomi watano, sawa, za ndani kabisa hizi wameshapeleka malalamiko yao BMT,
ambao hao wanatetea upande gani?
ambao wanatetea katiba ya nchi, wanatetea taratibu zilizoko BMT, wanatetea taratibu zilizoko ndani ya TFF, lakini wamegusa mpaka uchaguzi. Mawakili hao kwa kuwataja, kuna mtu anaitwa Donis Tumaini, huyu ni wakili Donis Tumaini, huyu ni wakili kapeleka kule.
Donis Tumaini ndio.
Deusdedit Luteja, huyu ni wakili pia kapeleka. Yani hao wameungana pamoja kwa kuandika kanuni na vifungu mbalimbali vya sheria na taratibu ambazo zinasababisha kwamba mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwamba sio sawa.
Kama kuna kitu kimevunjwa hapo.
Wamepeleka BMT. Kuna Jeremia Mtebesia, Jeremia Mtebesia, Mtobesia, Jeremia Mtobesia naye wakili huyu naye kaandika na kapika saini yake. Kuna Juma Nasoro ambaye pia ni wakili naye kaandika hapa. Kuna Aloisi Komba, utakuwa unamfahamu, naye ni wakili ambaye kaweka saini yake hapa kuhusiana na haya yote wameyashaandika na apeleka malalamiko yao BMT kuhusiana na uchaguzi na taratibu jinsi mambo yanaendeshwa nchini. Napozungumzia hivyo, kuna hoja ambazo wao wameziraise kama ni sehemu ambazo wamewaambia BMT wamezingatie. Kwanza, tokea kipindi hicho kwa maana ya uchaguzi wa 2021 ambao ulifanyika wa TFF, mabadiliko of course mara baada ya uchaguzi na kukabadilishwa sasa na katiba ya TFF. Sawa?
Ndio.
Katiba ambayo iliruhusu sasa kwamba mgombea anaweza kugombea vipindi vitatu kwa miaka minne minne.
Vitatu.
Sasa TFF inaonekana kwamba mara baada ya kupitisha ile sheria, sawa? Kupitiza sheria, no, kupitisha ile katiba yao ya TFF.
Ile ambayo wameiboresha kwamba
Ya katiba ya vipindi vitatu kwa miaka minne minne.
vitatu.
Hawakupeleka BMT. BMT hawakuridhia, na kama alipeleka basi BMT hawakuridhia, na TFF walikaa hivi hivi
Na akaendelea kuitumia.
na wakaendelea kuitumia. Rais aliyeko madarakani anatumia kwenye mafikira zake anatumia katiba ambayo wao walibadilisha kwamba vipindi vinne, vipindi vitatu
Kwa miaka mitatu. Yes, kwa miaka minne minne.
kwa miaka minne minne. Lakini BMT wao hawakuridhia, na wao ndio wana mamlaka kuzipitisha sheria na kanuni. Lakini kutokea kipindi hicho, manake hiyo sehemu tungeenda kuwabana BMT kwamba kwa nini mnapitisha hizi kanuni za ligi na kanuni za TFF, sawa, za uchaguzi, wakati katiba haiko sawa sawa. Kumbe katiba haikusainiwa kule au haikupitishwa na BMT, lakini hata kanuni zenyewe hazikufanya nini? Hazikuwa zipeleki nje na utaratibu kupelekwa pale BMT.
Lakini mpaka hivi sasa Wallace Karia katika hivi vipindi ambavyo ameitawala mpaka hivi sasa amefikisha miaka Ni mara mbili anakwenda ya tatu, si ndivyo?
Toka 2017 mpaka 21 25.
Si ndio? Ana vipindi viwili.
Vinne
Anakwenda cha tatu sasa hivi.
Of course.
Yes. Kwa hiyo kama anakwenda cha tatu, si bado yupo katika katiba ya awali jinsi ambavyo ilivyokuwa, ama ndo hiki kipindi cha tatu anaingia kwenye maboresho mengine?
Vya miaka minne minne. Katiba awali ilikuwa sema hivyo.
Kwa hiyo ilibidi awe kashamaliza.
Katiba awali ni miaka vipindi viwili vya miaka minne minne. Yeye akabadilisha vipindi vya miaka minne minne kwa mara tatu.
Kwa maana hiyo sasa hivi ilibidi awe ndo kamaliza msimu wake wa mwisho huu, aingie rais mwingine.
Ndio kipindi ambacho sasa itakiwa aachie madaraka.
Na ndo hapo kumbe wanakuja kwenye katiba imebadilika.
Sikuja kwenye katiba wanasheria hawa ambao ni mawakili wasomi. Unapokuwa wakili maana umebobea zaidi kwenye masuala.
Sijamuona Madeleke hapo. Mambo yake haya.
Unajua kuna mwanasheria sawa, alafu kuna wakili. Wakili kuna stage nyingine unaifanya ya kimasomo ya kiuwakili. Unakuwa unaweza kama mwanasheria lakini sio wakili.
Tofauti hiyo.
Ndio maana anasema wakili msomi.
Msomi.
Hawa wakili wasomi hawa wako watano, wamejiorodhesha kabisa, wamepeleka madai yao BMT. Sijui kama muda unaweza ukatosha tuisome kwa haraka, ni ndefu.
Kama ni ndefu sana ungetafuta kisehemu ambacho kimoja kile cha umuhimu sana, zote ni za muhimu, ila sehemu moja ambayo najua hii nikiisoma hapa watu wanaweza kanielewa kidogo,
Ni ndefu. Haya, sawa. Basi ngoja tusome hizi za ndani sasa.
ili tusile muda mrefu.
Kama hujaipata hii ipate. Hii inasema Haki Kwanza Advocates, ambao ndio wamepeleka kule kupitia wakili wa Haki Kwanza Advocates.
Imeandikwa kwa lugha gani?
Ni Kiswahili tu. Hii imeenda kwa msajili wa vyama, mashirikisho, taasisi za michezo, Baraza la Michezo la Taifa. Hii ni barua ambayo imeelekea huko.
BMT.
Barabara ya Taifa, Uwanja wa Taifa, ghorofa ya pili, SLP 2010 20 11 6 Dar es Salaam. Hii ndo inaelekea huku. Yahusu malalamiko. Hichi ni kichwa cha habari sasa. Yahusu malalamiko dhidi ya mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kukiuka katiba, sheria na kanuni na sera ya michezo nchini. Si unaelewa? Sisi tunaosomeka hapo juu ambao nimekusomea wale mawakili ni mawakili wa michezo ambao tunakuandikia kuiomba ofisi yako iingilie kati na ione haja ya kusimamia mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF ulioanza mchakato wake tarehe 14 mwezi wa 6.
Wale mawakili, yes.
Hii ni barua ambayo umeandika. Sasa narukaruka kidogo ili angalau na muda tuende nao haraka sana. Umeelewa? Sasa wanaanza ya kwanza, nasema tunapenda kuitaarifu ofisi yako kuwa mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF unaoendelea, sawa, unakiuka misingi ya uongozi wa vyama vya michezo uliowekwa na sera ya michezo ya mwaka 1995 pia na kanuni hizo ambazo ni kanuni za usajili wa vyama vya michezo, sawa. Ameweka vifungu hapa namba 422 mwaka 1999, sheria inayounda na kusimamia Baraza la Michezo Tanzania mwaka 1967. Nimekuambia kwamba Baraza la Michezo lilianzishwa mwaka huo likiwa na kazi maalum ya kuzifanya. Lakini pia amesema na pamoja na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ilianzishwa, ambayo iliundwa mwaka 1977, katiba hiyo ambao wameizungumzia hapo. Sasa kwenye maadhimio kuna sehemu hapa anazungumza, utafute hapa niende kwenye maadhimio sasa wao kama wao. Sasa kwenye hitimisho, pamoja na mambo mengi kuzungumzia kanuni, sababu ni ndefu sana, ukisoma hapa tutaanza tukakesha.
Ndio. Hitimisho ili tujue tuendelee tunamaliza vipi.
Pamoja na mambo yote wameenda kwenye hitimisho. Anasema mchakato wa uchaguzi wa mwaka 2021 na huu unaonyesha na huu unaoendelea wa mwaka huu 2025, sawa, uliopangwa kufanyika mjini Tanga mnamo tarehe 16 Agosti 2025 ni batili kwa sababu mbili. Sawa, ya kwanza, kanuni za uchaguzi za TFF toleo la 2021 hajafuata utaratibu ulioainishwa kwenye sheria ya BMT namba 12 ya mwaka 1967 na marekebisho yake namba 6 ya mwaka 1971 pamoja na matakwa ya kanuni ya 11 ya kanuni za usajili za vyama vya mchezo mwaka 1999. Ya pili. Sawa? Ya pili hiyo, wajumbe wa mkutano mkuu wa TFF wanaotarajiwa kupigiwa kura na ambao wamempa endorsement mgombea anayetetea kiti chake kwa maana ya urais Wallace Karia. Sawa eh? Wengi wao sio halali, kwani nao walichaguliwa kwa uchaguzi zilizotumia kanuni za TFF za mwaka 2021 ambazo tunasema sio halali kisheria kwa kutopitishwa na ofisi ya msajili wa vyama vya michezo. Kwa maana hata wale ambao wana endorsement nao sio halali.
Waliotoa endorsement.
Tanzania inatarajia kuandaa mashindano ya CHAN na kwamba shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA na shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF kwa pamoja wanakataza mamlaka za serikali kuingilia masuala ya mchezo kwa swala za mchezo. Sawa eh? Kwa heshima tunaomba kivuli hicho kisitumiwe na vyama vya michezo kukiuka sheria, kanuni, sera, taratibu, miongozo iliyopo nchini. Na kwamba kwa kuwa mchakato wa uchaguzi wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF umekwishaanza, tunaomba Baraza la Michezo la Taifa BMT liyape kipaumbele malalamiko haya na kuyafanyia kazi kwa haraka ili kuokoa mpira wa Tanzania na kuendeleza umoja na mshikamano wa familia ya mpira ambayo ambao sisi mawakili wasomi watano tunawakilisha tunawawakilisha. Sawa eh? Nadhani hapo umeelewa vizuri.
Nimeelewa hadi hapo, nishapata kitu hapo.
Yani wanawakilisha familia ya mpira. Hawa mawakili watano wanawakilisha wanafamilia wa mpira.
Unaonaje tukianzia hapo Lugano?
Wamemaliza hapo, wako katika ujenzi wa taifa, wameorodhesha mawakili yao ambao nimewataja hapo, ndio ambao wametuma hiyo barua.
Unajua mimi nataka sasa hao mawakili hao wanaposema wanaowakilisha watu wa michezo, ndio pale sasa baadhi ya wachambuzi, watu wa soka Tanzania wale ambao ni wakubwa kidogo waligusia kwamba wanaohusika na hivi vitu vyote ni Young Africans. Vipi kuhusu hao mawakili watano hao? Wametoka wapi? Yaani wamejiorganize wao wenyewe ama ndo tunasema ni mawakili kutoka pale Jangwani?
Unajua, hata kama mawakili hao angekuwa wanawawakilisha Simba, hata kama angekuwa anawakilisha Namungo, tatizo linakuja kwenye hoja ambazo wamezileta.
Hoja zao.
Unajua, watu wasikimbilie kwenye kivuli cha hawa mawakili wanaenda kuwawakilisha watu gani. Mimi nadhani tuwa outshine kutokana na hoja zao, tuwa inshine, sawa. Unapo outshine lazima una inshine pia.
Yes.
Tuwa inshine kutokana na nini? Na hoja zao.
Na hoja zao.
Sasa hoja yao ambayo inazungumzwa kuhusiana na kanuni ambazo hazijasajiliwa, maana yake zinakosa uhalali. Maana yake kama katiba ambayo inampeleka Wallace Karia kwenye nafasi nyingine ya kugombea, kama ni kweli, na nilisikia afisa habari wa BMT, sawa, Najia Bakari akitoa ufafanuzi kwa chombo fulani cha habari akizungumza kuhusiana na utaratibu ambao nimeuzungumza na wao wameuzungumza kama ilivyo azungumza msemaji wa BMT, sawa, kwamba taratibu ambazo zinatakiwa kufuatwa ni vipindi viwili au vitatu, sawa, vya miaka 3 au 4, ndivyo ambavyo vinatakiwa. Kwa hiyo kama ni msingi utakuwa huo, pengine upande wa Karia nao ninatakiwa pia watoke kama walisajili hizo kanuni na katiba ambayo walipeleka BMT ilisainiwa na sasa hivi kinazungumza kitu tofauti, waje kutuambia kwamba bwana, tulipeleka hizi sheria zilikubaliwa na saini za
Viongozi wa BMT labda
msajili wa vyama alisaini hapa na BMT waliridhia. Ndio kitu ambacho natakiwa. Mimi hiki ambacho kinazungumzwa, hakuna mtu ambaye hapendi kuona Wallace Karia anaendelea kuongoza kwa sababu amefanya mambo makubwa sana kwenye mpira huu. Sawa? Ingawaje pia hata watendaji wengine hatuwatendei haki bila kuwazungumzia. Kwa hiyo tuseme TFF iliyoko madarakani imefanya vizuri kwa sababu wote walioko madarakani wamefanya vizuri, timu za taifa zimefanya vizuri. Lakini kama taratibu na sheria na kanuni zinaonekana zilikiukwa, napo kuna hoja ya kuzungumza kwamba hakuna uhalali wa kuwapongeza Kwamba kwa nini mkiuke utaratibu, kwa nini mkiuke katiba, kwa nini mkiuke sheria. Kwa hiyo mimi nataka wao pia kama TFF watoke, badala ya kusema hizi wameleta Yanga, hizi wameleta Simba, hizi wameleta Namungo, wameleta Mbeya City, sio timu gani. Kikubwa ni hoja. Hizi hoja ambazo ziko mezani ni za kweli. Pale TFF wana wanasheria wao, watoke.
Wazungumze
Wanasheria wa TFF watoke, wazungumze kwamba hiki wanachokizungumza wanasheria watano au mawakili wasomi watano wakisema kwamba katiba ambayo wanataka kutembea nayo kwenye uchaguzi huu sio halali, haikupitishwa na mamlaka yanayostahili kupitisha. Watoke waseme ilipitishwa, na sisi tutaunga mkono kwamba kweli bwana ilipitishwa bwana. Hawa watu wanaongea bla bla, lakini kama zilipitishwa manake uchaguzi unatakiwa kuendelea. Lakini kama hazikupitishwa kwenye utaratibu, manake uchaguzi wenyewe ni batili. Kwa sababu Wallace Karia ana vipindi vingapi?
viwili mpaka sasa, kinaenda cha tatu.
Vipindi kinaenda cha tatu. Alikuwa na miaka mingapi? Kama alikuwa na miaka mitatu Karia bado ana nafasi ya kuendelea kugombea.
Alikuwa anafanya minne minne.
Kama alikuwa anafanya minne, basi maana yake itabidi akae pembeni. Si unanielewa? Kwa katiba hii.
Na Lugano, tumalize kwa kwamba nahitaji pia kusikia msimamo wako wewe kwa ulivyosoma barua. Wewe ulipata bahati ukaisoma yote. Achana jinsi ambavyo tumesomea sehemu zile muhimu, ulisoma yote. Ukiangalia mashiko yapo kweli ama ndo hizi figisu za watu kweli kuhitaji labda kumuondoa Karia kwa wakati huu kuja kwa rais mwingine kama ambavyo tunasikia? Wewe ukitizama kwa msimamo wako wewe.
Kwa hoja ambazo ziko mezani mimi naziona ziko sahihi. Endapo kama wanasheria wa TFF hawatatoka kuzifafanua. Inawezekana tumeona upande mmoja tu ambao ni wanasheria mawakili wasomi watano wanasema hoja iko hivi na hivi na hivi, na wanasema kabisa uchaguzi huu, kwa maana uchaguzi hauwezi kuwa halali kwa katiba hii ambayo
Mawakili wasomi watano. Hii ya 21 imebadilishwa mwaka huu.
inatumika kwa ya 21. Sawa.
Ndio.
Ina maana upande wa TFF wanasheria wao wanatakiwa watoke nao waseme kwamba hii sheria ina uhalali kabisa. Umeelewa? Waseme kwamba ilisainiwa, waseme kwamba kanuni, nadhani kuna mambo mawili wameyazungumza kwenye hitimisho pale. Wamezungumzia kanuni hazijasajiliwa, lakini wamezungumzia kwenye endorsement pia. Kwa vyote hivyo wasimame watoke. Kwa sababu hizi barua, kwa sababu hii barua ambao wameiandikia mawakili watano. Unajua hawajapiga kelele. Unajua kuna zile unaweza kusema wanapiga kelele labda kwenye vyombo vya habari hawajachukua hatua. Hii hatua ambayo wameichukua hawa mawakili wasomi wamepeleka kwenye baraza la nini?
La michezo
La michezo la taifa. Ni barua hizi mimi nimekuambia za ndani kabisa.
za ndani
Kwa hiyo hawa hawajajitadarabaisha kwamba ni wanachama wa Yanga, wao ni mawakili.
ni mawakili tu wameamua kusimamia sheria hizi.
Sawa. Kwa hiyo sisi tuwazungumzie mawakili ambao wamepeleka kule. Wamezitafuta hoja na hoja wamezisimamia na wameona hizi hoja zinaweza kusaidia kuweka mambo sawa. Unapovunja sheria haimaanishi wakati huo unatekeleza kitu gani, lakini sheria ushavunja. Kwa watu hoja wanaangalia ile ya sheria. Ni wewe sasa kwenda kuitetea ile sheria kwamba hujavunja, umevunja. Ndio maana nasema TFF wana kila sababu ya kutoka na kueleza haya kwamba sisi tuko katika njia sahihi na kanuni zinasema hivi na hivi na hivi, ilipitishwa katika mfumo huu. Lakini kukaa kimya kwa TFF hakuwezi kutusaidia sisi